Mheshimiwa Mbunge, tunalo tatizo kubwa la maji. Tunashukuru kwa kisima ambacho katika senta yetu ya Ngoma ulituletea, lakini ukilinganisha na namba ya wananchi kisima hicho hakitoshi. Mheshimiwa Mbunge, tunaomba nguvu yako ili tuweze kupata maji. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Mbunge, tuna mradi wetu mkubwa ambao uko katika kijiji cha Nyasigu, kitongoji cha Mabiru. Mradi ule tangu mwaka 2017 uliingiziwa hela bilioni 4 na fedha zikalipwa milioni 460. Mpaka leo Mheshimiwa Mbunge tunazungumza hapa mbele yako, milioni 460 hakuna kinachoendelea, na fedha ile mkandarasi alishapewa, lakini hakuna ujenzi wowote unaoendelea. Mheshimiwa Mbunge, naleta kesi hii kwako, utakapokuja kusimama hapa tunahitaji kauli za kiubunge, lakini tuna imani mradi huu utakuja uusemee barabara. Ni tatizo kubwa la maji. Wakati huo kama mradi ule ungekamilika kwa wakati, wananchi wa Nyasigu wangepata maji safi na salama, wananchi wa Rubungo wangepata maji safi na salama, hatimaye wananchi wa Ngoma hapa wangepata maji safi na salama. Mheshimiwa Mbunge, ni tatizo la maji.
Wakati naleta kisima hiki kisima, wakati natafuta wafadhili wa kuja kuchimba kisima, aliniambia kaka yangu Mashiri, akaniambia Tabasamu, nisaidie, maji hakuna kule. Na huyu mwenyekiti naambiwa tena amejiuzuru. Huyu mwenyekiti alikuja pale kwangu kuja kuomba maji, leo amejiuzuru, sijui kuna kazi gani hii. Inaonekana kuna shida hapa bado, inaonekana hapa kuna shida bado. Hii ni tatizo kubwa sana. Yaani ukikutana na hali kama hii, kwa sisi wanaharakati tayari unaanza kuona sasa hapa kuna tatizo. Ngoja nimalizie hili swala la maji, niwaambie, nitakuja na waziri wa maji, nitakuja na kupa ahadi mwenyekiti wa CCM, mheshimiwa diwani, mheshimiwa diwani viti maalum na wananchi wa Ngoma, nitakuja na waziri wa maji hapa. Najua hivi linavyowaka tutakwenda kule kuona ule mradi, na walioiba hizi pesa milioni 460 wamepewa pesa hizi, nasikia tokea mwezi wa 5 mwaka jana, wakagawana gawana wanaozijua hela. Sasa safari hii limekuja litabasamu lenyewe halizijui hela, lenyewe linataka kazi. Sasa ndio balaa litakuja hapo, balaa litakuja na kuhakikishia mwenyekiti tena leo nataka nianze nalo hili swala. Hebu nipe simu nijaribu kama nitampata. Akipokea tunamuunganisha na wananchi hapa, atoe ahadi anakuja lini waziri wa maji. Niko kwenye mkutano wa hadhara Ngoma, watu wanataka kunitoa roho kwenye kata ya Igarula Sengerema.
Ndio.
Huu mradi pesa zililetwa milioni 460. Wananchi wanasema kwenye mkutano wa hadhara ziliibwa. Sasa sijui lini utakuwa tayari kuja Ngoma, kaka yangu, nikusubiri kwenye mkutano huko. Niwaambie wananchi wakusubiri
Basi naomba wiki ikipita inayokuja ile nije.
wiki inayokuja. Naomba na huyo mkandarasi aliyelipwa hizo hela aje ili mimi niwe salama kwenye ubunge wangu.
Hakuna shida mheshimiwa, tutafanya hivyo.
Asante sana kaka. CCM oye! Tabasamu oye! Wiki ijayo anakuja katibu mkuu wa Wizara ya Maji. CCM oye! Yaani mpaka anapata raha kabisa mimi.
Jina ninaitwa Masa Mabere.
Akimaliza kununua, akimaliza wiki anahama huyo.
Ni mkazi wa kata ya Igarura na kijiji hiki cha Ngoma Center.
Tena anajihamisha mwenyewe. Asubuhi anaenda, jioni anaenda Sengerema, asubuhi anarudi kwa majamaa yanayojua kushughulika huko.
Changamoto kubwa tulio nayo ni maji. Kwa kweli swala la maji limekuwa ni changamoto kubwa hasa kwetu sisi akina mama, kwa sababu ndio watumiaji wakuu wa maji.
Mnakuwaje nyinyi? CCM oye!
Vile vile kwa watoto wetu wa kike, kwa sababu ndio wanaotumika sana kwa ajili ya kutafuta maji.
Naomba haya maelekezo mwenyekiti wa CCM yazingatiwe. Mtakuwa mnapata wataalamu wanakuja, mnawaachia wanaenda.
Maji yamekuwa shida, hayapatikani, hasa inapokuwa kipindi cha kiangazi namna hii, maji yanakuwa ni shida.
Shauri yenu.
Tunao mradi tulioletewa na Mheshimiwa Tabasamu kwa ajili ya huduma ya maji, hayatoshi kulingana na Mwingiliano mkubwa wa watu, lakini vile vile kulingana na kipindi hiki cha ukame katika mazingira haya tunapata maji kwa shida sana.
Unene hayo kutola somi, unene hayo kutola somi.
Changamoto nyingine iliyopo ni kwa ajili ya watoto wetu wa sekondari, muda mwingi wanaotumia kutafuta maji badala ya kwenda kujisomea. Vile vile hata watoto wetu wanaosoma shule za msingi wanapotawanyika tu kutoka shuleni moja kwa moja ni kwenda kutafuta maji, wanatumia muda mrefu na hata wengine usiku kurudi majumbani kwa ajili ya maji. Tunaiomba serikali yetu kupitia uongozi wa kata, hata mheshimiwa diwani, ili swala alichukulie umuhimu sana, ili tuweze kupata unafuu na watoto wetu waweze kusoma na kina mama waweze kupumzika kama tunavyoona sehemu nyingine, na ile kauli mbiu ya kusema kumtwika mama ndoo kichwani. Tunaomba sasa serikali yetu kuanzia kata na hasa wilaya, jimbo la Sengerema, Mheshimiwa Tabasam, tunashukuru kwa huu mradi, lakini tunaomba utuongeze mradi mwingine kwa sababu uliopo hautoshi.
Kwa majina naitwa Yasinta Boniti, mkazi wa kata ya Igalula katika kijiji cha Ngoma. Katika kata yetu tuna shida ya maji. Maji imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu tunatumia muda mwingi kutafuta maji. Kwa hiyo unakuta vitu vingine katika familia unashindwa kuvikava kwa sababu unatumia muda mwingi kutafuta maji. Lakini vile vile watoto wa kike wanapata shida kwa ajili ya kutafuta maji, wanakosa muda wa kujisomea. Mazingira sio rafiki kwa maisha yao katika masomo kwa sababu ya maji. Tunamshukuru Mheshimiwa Tabasam ameleta mradi wa maji unatusaidia kwa kiwango kikubwa angalau, lakini hakijakidhi mahitaji sana, lakini ametusaidia kwa kiwango kikubwa. Nilikuwa naiomba serikali izidi kuelekeza nguvu zake katika kata yetu kutupa huduma ya maji. Asante.